Yalikuwa mazuri mwanzoni, maana tulianza kama tunabezwa hivi, lakini hatimaye tukaweza kuamka na kujitambua mpaka kufikia fainali. Ilikuwa sio mchezo, ilikuwa sio kazi rahisi, maana timu zilikuwa 16 mpaka tumebakia sisi watu wawili, inaonyesha kwamba jinsi gani tumepambana. Mwanzoni umeona tulijitahidi kukaba, maana safu yao ya ushambuliaji ilikuwa iko strong. Tumejitahidi kukaba kipindi cha kwanza, ndio maana tukatoka bila bila, lakini kipindi cha pili tumejisahau kidogo. Alafu unajua mpira ni mchezo wa makosa. Baada ya kujisahau wenzetu wakapata ile chance moja. Walipopata ile chance moja, wakati naendelea kuwapush wenzangu kama kapteni, tukajisahau tena mara ya pili. Lakini kidogo hiyo penalty tumeona ilikuwa rahisi sana. Penalty sio ya vile ya kutolewa finali. Lakini mchezo changamoto zipo nyingi, lakini namshukuru sana mwandaaji. Mashindano yamefana, yamekuwa mazuri sana. Japokuwa hapo kati kulikuwa kuna vitu havieleweki, maana masuala ya usajili tena kwenye robo finali tena watu wanasajili na nusu, wakati timu zimetoka na wachezaji wao toka mwanzo, inakuwepo sio fair. Ningeomba tu ili swala la usajili wangeweza kulikata tu, watu wakaendelea tu na timu iliyotoka nayo toka huko mwanzo. Usajili ulikuwa ni mmoja tu, lakini lolo ni lolo, mashindano yamekuwa poa sana. Namshukuru sana Diwani Kamala kwa kuandaa mashindano haya.
Mashindano kweli yalikuwa na changamoto nyingi, maana tumeanza tulikuwa tuko vizuri, kikosi chetu kilikuwa kibovu, haijawahi tokea. Lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia tukafanya usajili hapa na pale, mwisho wa siku kikosi chetu kikaimarika na mpaka kufikia fainali, maana malengo yetu ilikuwa ni kufikia fainali. Hata wewe utakuwa umeona tangia mechi ile ya robo tumebadilika sana kutokana na mazoezi tulikuwa tunapewa na mwalimu. Na bado isitoshe changamoto bado ilikuwepo katika vifaa vilikuwa vichache, lakini Mwenyezi Mungu atusaidia kuja.
Hakuna sile mafanikio zaidi ya kusema sisi tunafanya mwendelezo wa kile kitu tulichokikuta. Sisi vijana wameweza kujituma, wakafanya uwezo wao, kilichofanyika mkiona. Changamoto zilizokuwepo katika haya mashindano ni changamoto tu za kibinadamu. Kwa hiyo haya mambo yapo. Kwa hiyo sio kubwa sana kivile, lakini mashindano yalikuwa mazuri kiujumla.
Nadhani kilichokosti zaidi ni vijana kutofuata maelekezo. Kama umeangalia kipindi cha kwanza tumeenda mapumziko bila bila, vijana kufuata maelekezo. Kipindi cha pili wakafanya wale walikuwa wanayajua, ndio ametugharimu kupata ushindi kwa wapinzani wetu.
Pongeze wachezaji wote, leo mmecheza vizuri. Nizipongeze timu za leo ambazo zimefika fainali, lakini nizipongeze na zile timu zingine 14 zimecheza vizuri, lakini mwishowe lazima tupate washindi. Ninachoomba, kwa sababu tunaye kiongozi wa michezo mkoa, ndugu yangu Chama Kagera, tunahitaji timu nyingi angalau mbili tatu za kuingia katika ligi kuu. Kagera Sugar peke yake haitoshi, tunahitaji kuwa na timu mbili, Kagera Sugar iwepo, lakini kuwe na zingine mbili tatu kama ambavyo mikoa mingine kama Mwanza ilivyo, Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa kanda hii ya Ziwa, ukiacha Mwanza, ni sisi Kagera. Lazima Kagera tuongoze, tuongeze wa Kigoma, tuongeze wa Shinyanga na kadhalika. Shinyanga wenzetu wana timu mbili kule, kuna Mwadui, kuna Stand United na kadhalika. Na sisi tunahitaji kusimamia kikamilifu swala la michezo, hasa mpira wa miguu, tupate timu nyingine itakayotoka hapa mjini
Mwenyekiti wa marefari Tanzania, Mheshimiwa Chama, Waheshimiwa sana madiwani wa manispaa ya Bukoba, Mheshimiwa kaka yangu Jamali Karumna, Mheshimiwa Ashrafu Dauda Karumna, lakini nilimsahau Mheshimiwa makamu meya wa manispaa ya Bukoba, Waheshimiwa sana viongozi walioko hapa, lakini nipende kushukuru sana kwamba leo tumefikia hitimisho ya Kamala Cup. Niwapongeze sana wananchi wote wa manispaa ya Bukoba. Lakini nipende kuwashukuru waandishi wa habari, maana waandishi wa habari wamefanya kazi kubwa kuhakikisha yale yote yanayofanyika katika viwanja hivi vyote vinapatikana kwenye mitandao. Asanteni sana. Waheshimiwa, nipende kusema kwamba nashukuru timu zote 16 zilizoshiriki mashindano ya Kamala Cup, nawapongeza sana. Lakini leo hii Mheshimiwa mkuu wa wilaya, timu zilizokuwa zinacheza ni Bakoba na Ijuganyondo, lakini Bakoba wameonyesha mchezo zaidi ya Ijuganyondo, na ni lazima tupate mshindi, na mshindi ni Bakoba.
Bakoba oye! Kombe oye! Waheshimiwa,
Mashindano haya hayakuwa rahisi, zilikuwepo hujuma mbalimbali ambazo zilitokea, lakini mimi namwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipa mema kwa yeyote yule aliyekuwa anafanya hujuma hizi. Lakini nipende kusema kwamba mashindano haya yatakuwa ni endelevu.
Mungu akitujalia,
2019 itakuwa ni tsunami. Hii ilikuwa ni rasharasha. Subirini 2019 mashindano yataboreshwa zaidi ya haya.
Waheshimiwa wananchi,
mpaka leo tunahitimisha mashindano yetu.
Mashindano yote
yamegharimu karibu milioni 19 na laki 9. Haikuwa kazi rahisi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hatimaye tumefika tamati.
Mheshimiwa,
Mkumbuke kwamba alikuwepo Mheshimiwa Mneki wa Chama cha Mapinduzi siku ya ufunguzi, aliahidi kwamba atatoa shilingi milioni 1.
Na mimi
kama mdhamini nilisema kwamba kwa mshindi wa kwanza atapata milioni 2 na mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1.5 na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Sasa kwa kauli ya Mheshimiwa Mneki amenitumia message leo hii,
ataisoma
Mheshimiwa Katibu wa Bupa kwa uthibitisho rasmi kwamba ile milioni 1 tutoe shilingi 500,000 tuiongezee kwa mshindi wa kwanza atakayepata milioni 2 apate milioni 2.5. Na mshindi wa pili amesema kwamba tutoe shilingi 300,000 ili iongezeke kuna milioni 1.5 iwe milioni 1,800,000 kwa mshindi wa pili. Na mshindi wa tatu ilikuwa ni milioni 1, tutoe 200,000 kwa Mneki ije kuna milioni 1 iwe milioni 1,200,000. Mchanganuo ni kama hivyo nilivyouelezea. Waheshimiwa, niwapongeze sana wote mlioshiriki mashindano haya, lakini niwashukuru sana redio ya Shinazi. Ninyi mmeonyesha uzalendo katika manispaa yetu ya Bukoba. Ninyi hamna siasa katika manispaa yetu ya Bukoba. Watu wote hawa ni wa kwenu, na ndio maana mmeamua kutangaza mpira huu mpaka mwisho. Baada ya hayo, asante sana, niwatakie kila la heri. Muombe Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kutoa zawadi. Asante sana.
Hiyo hiyo.
Kamata na mzigo huo, toa bahasha hiyo, toa hiyo bahasha hiyo jamani.
Kwanza labda nipende kumpongeza mwandaaji ndugu diwani mwenzangu Dauda Karumna. Kwa kweli ni jambo la kutia faraja kuona kijana kama huyu anafikiria swala kama hili la kimichezo. Unajua hakuna kitu kinachounganisha watu kwa urahisi zaidi ya michezo. Kwa hiyo nimpongeze, lakini pia niseme katika michezo kuna mambo mengi na hayo huwezi kuyaepuka. Katika Waswahili wanasema figisu figisu hizi lazima yeye kama kijana atakutana nazo kwa sababu ni mwanasiasa, lakini kuzivumilia na kuangalia lengo lilikuwa ni nini, kuimarisha umoja, kuibua vijana wetu, angalau na sisi kama mkuu wa wilaya alivyosema tupate timu ya pili ya mkoa wa Kagera ambayo itasaidiana na Kagera.
Msingi nikirejea katika swali ambalo umeniuliza mimi kama mdau wa michezo katika manispaa ya Bukoba, mimi niseme kwanza kwamba tumejipanga vizuri, lakini pia mheshimiwa mwandaaji amezungumza mengi wakati akijaribu kuzungumza ni namna gani sasa ana mipango ya leo, mipango ya kesho na mipango ya hapo kesho kutwa kwamba atafanya nini kwa maana ya kuhakikisha michezo ina stabilize katika maeneo yetu ya manispaa ya Bukoba. Niwahakikishieni kwamba sisi kama wadau wa michezo, lakini sisi kama wazalendo wa manispaa ya Bukoba tuko pamoja na nyinyi, kwa sababu jambo hili hatuwezi kulifanya sisi peke yetu. Tuko pamoja na nyinyi, lakini tuko pamoja na wadau wengine kuhakikisha michezo inaimarika, michezo inasimama, lakini si katika mpira tu. Yako mawazo mbalimbali mazuri kuhakikisha tunaelekea pia katika riadha na michezo mingine. Kwa hiyo niwaondoe mashaka kwamba tumejipanga vizuri na mwaka 2019 itakuwa ni tsunami katika kuhakikisha kombe hili la Kamala Cup linakuwa ni endelevu.
Umesema kuna